Tuondoke huko sasa, turejee hapa kwenye NBC hapa ligi yetu, ambapo tayari upande wa pili wameshaanza kama kufanya sherehe hivi wakinasibu kwamba huenda mwaka huu ukawa kwao. Yanga anaongoza ligi kwa tofauti ya alama 10 dhidi ya Simba Sports Club. George Ambangile, ukitazama hii, ni kweli Yanga anaweza akawa bingwa ama Simba anao nafasi ya kuendelea kumchallenge?
Kimahesabu Simba ana nafasi ya kuwa bingwa, lakini kiuhalisia point 10 ni nyingi. Point 10 ni nyingi pia kutokana na timu ambayo inaongoza ligi. Yanga hajapoteza mechi hata moja.
Ndio.
Na jinsi anavyocheza kila mtu anaona uwanjani. Kuna mechi wanacheza ambazo wanakosa wachezaji wao ambao wa first 11 wengi tu. Kwa mfano mechi waliocheza na walicheza na nani wale? Ilikuwa kwa Mkapa nafikiri. No.
Au unazungumzia mchezo wa FA hapa dhidi ya Geita?
Achana na Geita. Dhidi ya Azam.
Okay.
Walimkosa Bangala, of course alikuwa kwenye bench, walimkosa Bangala, Aucho, Fei au Morocco. Hao ni wachezaji ambao mnajua quality yao ilivyo. Lakini angalia ile mechi walivyoibonda. Kwa hiyo point 10 ni mechi takriban 4 hizo.
Yes, ni kweli.
Inabidi Yanga apoteze mechi 4 kuanzia sasa na Simba ashinde 4 mfululizo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bado narejea pale pale kwenye football hakuna mimi binafsi, wengine na waruhusu ni mitazamo yao. Mtazamo wangu mimi kwenye football neno haiwezekani, huo msamiati huwa sina.
Sawa.
Ila nina msamiati ngumu. Kuna ugumu kwa Simba kuweza kutetea taji. Ugumu upo mkubwa tu. Kwa mfano gap ningekuwa point 3 ningesema maybe yes.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kwanza wenyewe kwa wenyewe itabidi watakutana. Kwa labda Simba angeweza kusema mimi nikimtandika hapa Yanga tutakuwa fresh.
Sawa sawa.
Lakini ukweli ni kwamba ni kutokana tu labda na upinzani wa jadi ndio Yanga ataona hatakiwi kupoteza dhidi ya Simba na Simba hatakiwi kupoteza dhidi ya Yanga. Lakini kiuhalisia Yanga yuko kwenye position ambayo anaweza akapoteza hata mechi ya tarehe 30 na bado akawa comfortable. Kwa sababu akipoteza bado gap la point 7 ni gap kubwa.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini ingekuwa ni tofauti labda kwa mfano Simba angemfunga Polisi Tanzania, gap lingekuwa point 8.
Ndio.
Kwa hiyo angesema nikimfunga Yanga gap la point 5 angalau kuna ka pressure fulani. Lakini sasa hivi Yanga anaweza aka afford kupoteza dhidi ya Simba na bado akawa comfortable. Ndio maana unaona ugumu jinsi ulivyo. Na hiyo nimesema kama kwa sababu Yanga pia anaweza akampiga Simba vile vile au akapata sare vile vile kwa aina ya kikosi alichokuwa nacho.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Na yeye uzuri hana mashindano mengi. Ni hivi tu ameamua mechi yao dhidi ya Namungo ambayo itakiwa iwe Mei imerudishwa huko kucheza tarehe 23. Kwa imagine Yanga anamfunga Namungo tarehe 23. Gap inazidi kuwa point 13 licha kwamba Simba atakuwa na mchezo mkononi. Kuona watavyoenda kukutana tarehe 30, yani it's bye bye yani. Yani gap la point 13, Yanga anaweza akacheza kwa ajili ya draw point 14 hizo. Hata kama unakuwa na mchezo mkononi, ukiupiga huo mchezo mkononi bado yani gap kubwa. Na Yanga aina ya mechi ambazo amebakiza mkoani ni kama mechi tatu tunafikiri dhidi ya Ruvu,
Mbeya City.
Mbeya City pamoja na Biashara. Kwa hiyo na Yanga msimu huu angalia alivyoenda ugenini, sehemu aliyo drop alama nafikiri ni dhidi ya Namungo tu ile sare.
Moja moja.
Yes, lakini sehemu zingine zote, sehemu ambazo utarajia atadondosha alama dhidi ya Geita, Yanga alicheza kikubwa mno kwa kusanya alama. Dhidi ya Polisi Tanzania ambayo pia ilikuwa ni mechi ngumu, na dhidi ya Mtibwa. Hizo zote kakusanya na cost point 12 hizo ambazo sehemu ambazo zilikuwa zinajulikana ni sehemu ngumu, na kukusanya hizo alama 12, na katika sehemu zote hizo nafikiri zote kaondoka na clean sheet.
Na Coastal pia.
Clean sheet dhidi ya Coast, clean sheet dhidi ya Polisi, dhidi ya Geita, dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo unaona jinsi gani walivyokuwa imara. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi hata kwa mashabiki wa Simba labda watakuwa na bisha ile kiupinzani tu, lakini hata wenyewe kiuhalisia wanaona tukitoa ubingwa ni bonus. Ni bonus. Yaani Simba sasa hivi wanajua akitoa ubingwa ni bonus. Na ubingwa huko katika himaya yao tena. Na ndio maana sasa hizi unaweza ukaiona focus yao kubwa mno iko kwenye shirikisho. Vinginevyo hata ile mechi waliocheza na Polisi, angalia jinsi gani Pablo alivyobadilisha kikosi. Kwa mfano gap lingekuwa ni point 5. Ile mechi ile Simba ungeona kila nondo, hata Chama angecheza. Hata Chama angeanza kikosi cha kwanza.
Sawa sawa.
Chama, Morrison, Sako, sijui Manula angekuwa golini. Yaani ungeona tu Inonga angekuwepo. Lakini walikuwa wanaona tuna mechi ambayo wamepima ule mzani, wameona Kwenye ligi Yanga wanavyocheza. Kwa mfano ingekuwa Yanga ambao sare shinda, sare kushinda, kafungwa, kafungwa, sare kushinda. Lakini unaona watu kwa hiyo unaona ugumu wake jinsi ulivyo, na sio dhambi, ni kama Simba wenyewe walivyokuwa misimu mitatu minne iliyopita. Yaani ulikuwa unawaona jinsi wanavyocheza. Alafu tofauti ya msimu huu na misimu mingine, kama msimu uliopita na mingine, stage kama hii Simba unakuta na viporo vitatu. Kwa hiyo inampa au sasa hivi ana kiporo. Yaani wako wote sawa 19 kwa 19, alafu kuna gap la point 10. Yeah.
Ni kama wamekubali. Na hii kwa Yanga kurejeshwa tu ghafla tu mchezo wao dhidi ya Namungo, inaweza ikawa ina athari au ina faida kwa Yanga?
Nafikiri ina faida. Kwa mfano Yanga asingekuwa na mechi nyingine mpaka tarehe 30, binafsi mimi nafikiri ni disadvantage. Nafikiri hata Nabi atakuwa amefurahi kwa nini ana mechi hapa. Kwa sababu ukikaa mara ya mwisho amecheza tarehe 9 sijui, tarehe 9 sijui tarehe 10 kwenye mechi dhidi ya FA na Geita. Kwa angekaa almost siku 20. Siku 20 ni nyingi bila kucheza mechi. Mchezaji unapoteza ile edge, unapoteza ile momentum bila kucheza, kwa sababu aliwahi kuniambia mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo wakati ananifundisha kwenye kozi ya ukocha. Aliwahi kusema hakuna substitute ya mechi. Hakuna mbadala wa mechi. Yaani lazima ucheze mechi ili uione timu yako ilipo. Kwa sababu mazoezini ni group la wachezaji hilo hilo wanapata the same training. Hata ukiwagawanya 11 kule 11 huko. Kwa sababu unawafundisha bana, tukiwa na mpira tunafanya hivi, tusipokuwa na mpira tunafanya hivi. Tukiwa na mpira wewe winga unatakiwa uende pale, mshambuliaji unatakiwa uwe hivi. Kwa hata ukiwagawanya 11 huko 11 huko, ile timu ya B ya huko yenye mpira wanajua tukiwa na mpira kocha katuambiaje. Na hawa A wanajua bila mpira kocha katuambia tu. Kwa hiyo yani wanacheza kwa maelekezo yale yale.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye mechi ile timu nyingine ina maelekezo tofauti na timu yako. Kwa hiyo hakuna substitute ya mechi, ni lazima ucheze mechi. Mazoezini ujue mtu hata ukifungwa anasema kwa nimepoteza alama 3. Kwa kidogo kuna hali unaweza uka switch off kidogo. Lakini kwenye mechi unajua nikipoteza hapa tumepoteza alama 3.
Ndio.
Yaani ni serious. Kwa ni lazima ucheze mechi. Kwa hiyo kwangu mimi kucheza na Namungo tarehe 23 ni advantage kubwa sana kwa Yanga kwa sababu unapata bado ile mechi. Kwa hiyo kucheza tarehe 23 siku 7 mbele unaenda kucheza mechi. Kwa hiyo hiyo ni normal, yani siku 7 ni gap zuri. Ndio maana mtu anacheza Jumamosi mpaka Jumamosi. Kwa hiyo kuna siku hapa 7 zingine. Yaani hiyo ni normal kabisa, muda wa mapumziko. Ila wasingekuwa na mechi hapa, kwangu mimi ingekuwa kwa sababu Simba wangekuwa wanaenda kwenye hiyo mechi wakiwa tayari na momentum ya mchezo za kimashindano. Kwa hiyo wachezaji wako sharp, wanajua nini kinachotakiwa. Ile akili ime switch on. Yes, wanaweza wakawa labda na fatigue kidogo kwa sababu mechi zimefuatana hapo, wametoka kucheza FA, wanacheza tena hapo, alafu tena kwao unaweza ukaelewa. Lakini kwao kwangu mimi Simba wangekuwa wana advantage kuliko Yanga kwa sababu Yanga miili kama imepoa. Siku 20 bro ni nyingi ujue bila kucheza mechi. Kwa hiyo hapo kucheza na Namungo kwangu mimi itakuwa advantage.